الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shawwal mwaka 1439, katika darsa ya tafsir Sa'di rahimahullah, tulifikia aya 54 katika suratul Kahf. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل، ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Bila shaka tumewaelezea watu katika hii Qur'ani kila namna ya mfano. Wakana al-insanu akthara shay'in jadala, lakini mwanadamu amezidi kuliko kila kitu kwa ubishi. Mwanadamu amezidi kuliko kila kitu kwa ubishi. Wama mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda wayastaghfiru rabbahum, na hapana kilichowazuia watu kuamini ulipowajia uongofu na wakaomba maghfira, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin au ya'tiyahum al'adhabu qubula, isipokuwa yawafikie ya wale wa zamani au iwafikie adhabu jahara waziwazi. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسير قوله تعالى: ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. قال: يخبر الله تعالى عن عظمة القرآن وجلالته وعمومه. الله سبحانه وتعالى katika hii aya aeleza utukufu wa Qur'an na cheo chake kikubwa na kuenea kwa hii Qur'ani katika kila jambo kulizungumzia. Wa annahu sarrafa fihi min kulli mathal, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika hiki kitabu kila aina ya mfano, ay min kulli tariqin musilin ila al-ulum an-nafi'a was-sa'adati al-abadiyya. Allah subhanahu wa ta'ala katika hiki kitabu ameweka wazi na kupambanua kila njia inayomfikisha mwanadamu katika ilmu iliyo na manufaa na yeye, kadhalika kila njia ya kumpa saada na furaha ya milele hapa duniani na kesho akhira. Wa kulli tariqin ya'simu min ash-sharri wal halak. Na katika hii Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala pia akapambanua kila njia inayomhifadhi mwanadamu kutokamana na shari na kuangamia. Fafihi amthalu alhalali walharam, ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mifano ya halali na haramu. Wa jazaa'ul a'mal, na malipo kwa amali walizozifanya wanadamu, pia akayataja hayo mara nyingi katika kitabu chake. Watarghibu watarhib, akawapendezea waja wake mambo ya kheri na kuwatajia pepo ili kuwavutia katika kheri, na pia akawaogopesha waja wake kutokamana na shari, na akazungumza kwa vitisho vikubwa sana katika kitabu chake ili waogope. Wal akhbaru as-sadiqa an-nafi'atu lilqulub, na ndani yake kuna habari za kweli zinazoleta manufaa katika nyoyo za wanadamu. I'tiqadan wa tumaninatan wa nura, katika itikadi ameweka wazi mambo yanayoleta utulivu katika moyo na nuru. وهذا مما يوجب التسليم لهذا القرآن وتلقيه بالانقياد والطاعة. Na yote haya yatuwajibishia sisi Kujisalimisha katika hii Qur'an na kuipokea kwa kujisalimisha na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adama almunaza'ati lahu fi amrin min al-umur, na kuwa tusiipinge hii Qur'ani kwa jambo lolote lile, kwa sababu ina sifa nzuri zote hizi zilizotajwa. Hakuna baya lolote katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo twaisoma kweli Qur'an, lakini khairi nyingi iliyoko katika Qur'an yatupita, imma kwa sababu tuchukulia kuwa amali ni kule kuisoma ile Qur'an, na usawa ni kuwa amal ni kuisoma Qur'an, kuizingatia, kuitendea kazi. Sisi tukaweka malengo yetu makubwa ni kuwa tusome zile herufi tupate thawabu pale, lakini katika maisha yetu tuko mbali kabisa na namna Qur'ani inavyotufundisha. Mfano wake ni ngamia yuko jangwani, amebeba maji maungoni, lakini wafa na kiu, hajui kama na maji. Ndio mfano wetu leo. Tuna kitabu ambacho kina kila aina ya sifa nzuri zilizotajwa, lakini wengi wetu leo hatukifuati kitabu, na ndiyo maana ukaona watu waishi na dhiki sana katika maisha yao ya dunia. Nasallallahu alafiyata wassalam. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Katika maisha yenye dhiki, kipuuze kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi utapata dhiki. Na hiyo dunia unaoikimbilia ukafikiria ndio saada utaipata huko, la wallah, saada iko katika hiki kitabu ambacho wengi wetu leo tumekipa maungu, waliyadhu billah. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala yote hayo ameyaweka wazi katika kitabu chake, kiasi ambacho haitakikani kwa mwanadamu kukipinga wala kukataa lolote katika hiki kitabu. Wa ma'a dhalika kana kathirun minan nasi yujadiluna fil haqqi ba'da ma tabayyana, wengi katika watu wajadili na kubishana katika haki baada ya haki kubainika na kuwa wazi. Wayujadiluna bil batili liyudhhidu bihi al haqq, wabishana kwa batil ili kutaka kuiangamiza na kuiondoa haki. ولهذا قال وكان الإنسان أكثر شيء جدلا, lakini mwanadamu amezidi kuliko kila kitu kwa ubishi. Mwanadamu mbishani sana, apenda kubishana, na hii ni tabia ya mwanadamu, na hakuna anayeiacha hii tabia isipokuwa atakayefuata muongozo wa hiki kitabu. Ay mujadalatan wa munaza'atan fihi, huyu mwanadamu ni mbishani, aleta mvutano katika hiki kitabu. Maa anna dhalika ghairu laiqin bihim, hili jambo halilingani na wao, halipasi wao kulifanya. Wala adlun minhum, wala si uadilifu kutoka kwa wanadamu kujadili kitabu na kukifanyia ubishi. Walladhi awjaba lahu dhalika wa adama al-iman billah, na kile kilichompelekea yeye kufikia huko na kutomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, inma huwa dhulmu wal inad, ni dhulma na kufanya inadi ndio iliyompelekea huko. Ni wangapi katika watu hata baada ya kubainikiwa na haki na yuwajua kuwa hii ni haki, lakini akafanya inadi, kufanya dhulma, kuikataa ile haki. La liqusurin fi bayanihi wa hujjatihi wa burhani, sio kuwa Qur'ani ina upungufu katika kubainisha na kuweka hoja wazi na dalili zake wazi. La wallah, kama ni wakweli walete mfano wake. Fatu bisuratin min mithlihi, leteni mfano wa sura moja katika Qur'an, mfano wake leteni. Hakuna anayeweza ule ufasaha ulioko katika hiki kitabu, wazi kabisa, maneno yako wazi kabisa kwa yule anayetaka kuyazingatia. Kwa hiyo sio kuwa wamekataa zile hoja kwa sababu ya upungufu katika kubainisha, la. Wa illa falau jaahumul adhab, lau kama adhabu itawajilia sasa, wajaahum ma jaa qablahum, ikawajilia wao yale yaliyowapata wale wa kabla yao, lam takun hadhihi haluhum, hali yao haitakuwa hii. Wangapi katika wale ambao walifanya upinzani dhidi ya mitume wao alayhi salatu wassalam, ilivyokuja adhabu qalu amanna bihi wa kafarna bima kunna bihi nushrika, maneno kama hayo wazungumza, tushaamini sasa baada ya kuona nini adhabu, wazungumza maneno kama wote umma waliopita, wanapoiona adhabu pale ndio wasema nini? Amanna, tumeamini, baada ya kuwa adhabu washaiona. Na hata siku ya kiyama pia wanaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona adhabu ile pale sasa, wakaona yakini kuwa waingia motoni, qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tuapa ya rabbi hatukuwa washirikina sisi. Allah sema unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, tizama vile wanavyojisemea uongo.
Ili waokoke kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuwa muamini hapa duniani. ولهذا قال الله سبحانه وتعالى كسيما وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. أي ما منع الناس من الإيمان، نكيب kilichowazuia watu kutokamana na kuamini. والحال أن الهدى الذي يحصل به الفرق بين الهدى والضلال والحق والباطل قد وصل إليهم وقامت عليهم حجة الله. Ni kipi kilichowazuia watu kutokamana na kuamini hali ya kuwa ule uongofu ambao ukija waleta furqan na kumbainishia mtu kutokamana ukweli ni upi na uongo ni upi, uongofu ni upi, upotofu ni upi, haki ni ipi na batil ni ipi. Huo uongofu ushawafikia tayari na hujja ya Allah subhanahu wa ta'ala ishasimama juu yao. Falam yamna'hum adam albayan, kwa hivyo hakikuwazuia wao kutobainisha, kwa sababu Qur'an imeweka wazi kila kitu. Hakuna mtu aweza kusema kuwa kile kilichonizuia mimi kufuata ni kuwa sikufahamu, sikuelewa. La, kila kitu Allah amekiweka wazi. Kwa hivyo sio kutoelewa kwenu na kutobainishiwa kwenu kulikuwafanya nyinyi msiamini, bal mana'ahum adh-dhulm wal-'udwan 'ala al-iman, ni dhulma na uadui ndio uliowapelekea wao wasimuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakukubakia chochote. Falam yabqa illa an ta'tiyahum sunnatullah wa 'adatuhu fil awwalina min annahum idha lam yu'minu ujilu bil 'adhab. Hakuna kilichobakia isipokuwa ziwajilie njia za Allah subhanahu wa ta'ala na ada yake kwa wale watu wa mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala kila umma ambao aliwatumilizia mitume walipokadhibisha akawapatiliza kuadhibu mmoja baada ya mwingine, kila umma. Na wewe soma suratul A'raf kwa mfano ama suratul Hud, utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aeleza namna mitume walivyokuwa wakiwalingania watu wao, mpaka baadhi ya wao wakisema qalu tina bi'adhabillahi in kunta minas sadiqin, hebu tuletee hiyo adhabu kama ni mkweli. Na hii yashangaza sana, yani binadamu alivyombishani yeye yuko radhi aione adhabu, na lau kama ingelikuwa ni mtu anatumia akili yake kisawasawa, angemuomba Allah amuongoze kama ni ukweli alikuja na yule mtume. Kama kwa mfano Makuraish wamuomba Allah kwa kusema in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au i'tina bi'adhabin alim, ikiwa hii ni haki kutoka kwako, hebu tuteremshe mawe kutoka mbinguni, tuteremshe mvua ya mawe tuangamize, ama tuletee adhabu kali. Na usawa walikuwa wasema nini? In kana hadha huwa alhaq min indik fahdina, ikiwa hii ni haki kweli kutoka kwako ya Rabb, basi tuongoze tuifuate, kama si haki basi abaki nayo huyu mtu batili yake. Lakini tizama wanapozungumza, ikiwa ni haki hebu tuteremshe mvua ya mawe. Sasa ni haki, kwa nini mteremshe mvua ya mawe? Ikiwa ni haki tuongoze ya Rabb. Mtu akaomba kheri. Lakini ndivyo walivyokuwa wanadamu, mitume wote wanaotumilizwa pale, kila mtume anayetumilizwa wamfanyia inad na dhulm na udwan, Allah subhanahu wa ta'ala huwapatiliza kwa adhabu. Sasa hawa siwaamini katika umma huu pia Allah subhanahu wa ta'ala sema wasubiri hilo kuwa ni waadhibu kama walivyoadhibiwa wale waliokuwa kabla yao, au yarauna aladhaba qad aqbala alaihim, au wayuna adhabu hiyo mbele yao, warauhu muqabalatan muayana, wakaiona hivi hivi waziwazi jahara mbele ya macho yao. Ay falyakhafu min dhalika, maana yake basi waogope kabla hawajaliona hilo, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyatubu min kufrihim, na watubie kutokamana na kufru yao, kabla an yakuna aladhabu alladhi la maradda lahu, kabla haijateremka adhabu ambayo ikiteremka hairudi tena nyuma. Allah akiteremsha adhabu yuangamiza tu. Na wengi leo katika kufara waipinga hii Qur'an, ambayo siku ya kiyama watatamani lau kama wangeliifuata. Na haya maneno ameyazungumza mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Na ndivyo walivyokuwa umma waliopita katika umam waliowakufuru mitume wao. Walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na, rabbana absarna wa sami'na. Kwa sababu kule mwanzo kinachotangulizwa ni kuona, waona wazi adhabu. Hapa duniani ilikuwa ni sami'na, kwa sababu masikia tu hamjaona, sio? Lakini siku hiyo watasema absarna wa sami'na, tumeiona adhabu.
Na tumesikia farji'na na'mal salihan inna muqinun, turejeshe duniani tufanye mema, tuna yaqini hatuna shaka. Allah asema walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Kule hakuna kurudi tena. Na hata lau kama wangeregeshwa hawa wanadamu hawa wangefanya ubishani ule ule, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Tazama Allah subhanahu anavyomjua huyu mwanadamu, asema hata angemregesha kwa mfano duniani, angeregea kule kule alikotoka, kule alikokatazwa ndo atarudi huko huko, na ni waongo hawa. Akiregeshwa hapa duniani atajisahau, atarudi kule kule alikotoka, pamoja na kuwashaona na macho adhabu. Utaweza wanadamu? Utaweza wapi? Illa man rahima Allah, wale ambao wakaukubali uongofu na kufuata peke yao. Na hapa pia wapata faida kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza anayemtaka, na anayemtaka kwa hikma zake na uadilifu wake, akamwacha katika upotofu wake kwa sababu yake yeye mwenyewe. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Haki inapokujia pale mwanzo kabisa, ukikubali Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza. Lakini haki ya kujia ukaijua kuwa hii ni haki, pale ukaanza kuleta ubishani, basi ndio ushakwenda katika upotofu, wal billah. Sallallahu alaihi wasallam. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.